Info Channel. Subscribe now.
Huu ni muundo gani? Ni nini hizi? Ni fedha ambazo zimechakatwa tena, ambazo ni chafu.
Yes, hizi ni pesa ambazo hatuwezi tukasema ni chafu. Kuna chafu, kuna zilizozeeka na kuna ambazo zimechafuliwa na watu ambao sio watunzaji. Noti yetu kwenye mzunguko inatakiwa ikae muda mrefu, lakini inawezekana kuna noti ambayo imekaa kwenye mzunguko siku moja au siku mbili, lakini kwa ajili ya utunzaji mbaya noti hiyo imechafuka, na inapoingia kwenye mashine, mashine inatambua kwamba hii noti ni chafu, kwa maana hiyo inazisaga, inakuwa kitu kama hichi hapa.
Na hiyo sasa ina nini hii?
Hii ni ya shilingi 10,000, lakini kwetu hapa sasa hivi ni ya kwenda kutupa tu. Ndio maana yake tunatoa somo la utunzaji wa noti ili kuepusha uchapishaji wa mara kwa mara wa serikali kwa ajili ya kufidia noti ambazo zimeharibiwa. Jukumu lingine la idara ya sarafu ni kutoa elimu kwa Watanzania. Elimu kama haki ya mteja unapokuwa kwenye benki ya biashara. Benki ya biashara ina jukumu la kuhakikisha kwamba mteja unapokwenda pale una noti iliyochakaa au imechanika au imefanya chochote, lakini unapoiona noti sio safi tena kwa matumizi, ni haki yako kwenda kwenye benki ya biashara na kuomba wakubadilishie ile noti. Benki za biashara wanaelewa na wana elimu ni noti ipi wanabadilisha, ni ipi ili wakurudishie na ni ipi ambayo haifai.
Hizo ambazo naambiwa zenye namba ambazo hazina namba, si ndio? Pana masharti haya.
Hapana, kuna elimu ambayo inatakiwa na wanaielewa kwamba noti yako kama imekatika kipande unatakiwa ubaki na 75%. Kama noti yako ina 75%, ukienda benki ya biashara wanakulipa noti yako yote ilivyo nzima. Kama ni 10,000 watakupa 10,000. Lakini ikiwa ni chini ya 75% basi itakuwa ni hasara kwako. Kwa hiyo wewe na Watanzania wanaotusikiliza,
Kwa hiyo hata subiri kwanza afisa, hata kwenye ile 75% upande ambao hauna namba si tatizo.
ili mradi imebaki 75%, na 75% utakuta kuna sahihi zote na namba zitakuwepo.
Aha.
Yes. Haki nyingine, kazi nyingine ya benki ni kumwelimisha pia mteja, Mtanzania yeyote kwamba unapohitaji change, una shilingi 10,000, una shilingi 5,000, una shilingi 2,000, 1,000, ni haki yako kwenda kwenye benki yote ya biashara na kuhitaji na kupewa hiyo change. Change hii inasaidia nini kwenye mzunguko wetu? Maana yake ni kwamba kama hatuna change za kutosha kwenye mzunguko, kwenye uchumi wetu, ina maana kwamba bei ya vitu inaweza ikapanda. Kwa mfano, unapokwenda dukani kununua maji ya shilingi 400, ukampa 500, atakwambia sina change ya shilingi 100. Ina maana pale pale umenunua ile maji kwa shilingi 500 na sio 400 tena. Okay, asante sana.
Sawa sawa, shukrani sana. Elimu ni kubwa sana. Nataka tuonyeshe mfano hapa. Ile 75% nilibahatika leo nimepata 10,000 kwa muda mrefu, lakini Mungu amebariki nimepata 10,000. Sasa pale 75% tukishika, pengine ikikatika kidogo ikibaki kubwa.
Okay, sawa. Ninaomba hii noti kwa sababu mimi ni mtunzaji wa noti, siwezi kuikunja. Ngoja nitumie noti nyingine ili uweze kupata hiyo ili, kwa sababu nikiikunja hapo ina maana na mimi sio mtunzaji wa noti.
Sawa, hem tuonyeshe hapa. Alafu tuko Benki Kuu.
Niko Benki Kuu. Ile basi. Ile basi.
Hem tuonyeshe sasa, unaambiwa 75% kama fedha imeharibika, umetunza, imebaki 75%, unapewa noti mpya ama fedha yako mpya.
Hii noti unayoiona hii ni noti bandia kwa ajili ya kuwafundishia Watanzania.
Sasa tuone. Bana, na elimu bandia si mnatoa pia hapa?
Natoa pia na elimu bandia ya kutambua elimu nani ya noti bandia.
Noti bandia.
75% tunaipata hivi, unaikunja hii noti katikati hivi, alafu ukikunja tena hivi, maana yake kwamba 75% ni kipande hiki. Hiki ndio 75%. Lakini hata kama itakuwa imekatika hivi, kwa akili tu unaweza ni more than, ni zaidi ya 75%. Kwa hiyo ukipeleka benki yote ya biashara wanakupa noti ya shilingi 10,000. Lakini umepeleka kipande hiki ni nusu, huwezi kupewa, maanake ni hasara kwako.
Elimu nzuri sana. Nikukumbushe tu kwamba hizi ni fedha ambazo zilizokuwa chafu, noti chafu zimesagwasagwa, imekuwa kama pumba ile misiri yake. Usije ukaokota ukajifanya unaunganisha unganisha, hapa upati kitu, imeharibiwa vilivyo. Na hii ni matumizi kwa kutupa.
Yes.
Haiwezi kutumika kama mbolea hii.
Hatujapata utaalamu huo, labda kama kuna Mtanzania ambaye anaweza akajua matumizi ya hii, labda aje
Kueleza.
tuongee tuone ni kitu gani cha kufanya na hii material hii.
Shukrani kwa elimu hiyo. Na mkija Sabasaba hapa Benki Kuu wana elimu nyingi na huduma mbalimbali.
Moja kati ya kitu kilichonishangaza ni hili swala la fedha ambazo zimechakaa. Sarafu hii ama noti vile vile unaweza ukaiita ni kama mithili ya pumba vile. Kwa hiyo mama, hizi ndio fedha ambazo zimechakaa, mnaziharibu zenyewe wenyewe.
Hizi ni pesa ambazo zimetoka kwenye mzunguko, mashine imechakata, imeona haziwezi kurudi tena kwenye mzunguko, basi mashine inaziharibu na kutoa unga kama huu hapa mnavyouona. Yes.
Hii ni noti kabisa za 10,000 10,000, 5,000.
Hii ni 10,000 peke yake tu, kwa sababu ile mashine huwa inatoa kwa aina ya noti.
Hii okay. Okay. Kwa hiyo hizi hazina matumizi mengine
Hizi hazina matumizi mengine.
na hakuna wataalamu waliofikiria kutengeneza, maana ni kama pumba hizi.
Labda uongozi utakapoona inafaa, wanaweza wakatoa tamko lolote kuhusu huu uchafu hapa.
I say hizi ndio fedha ambazo zilikuwa mbovu, zimechakaa, mashine imegoma, kwa hiyo zinaharibika. Mnapeleka wapi sasa hizi mama?
Tuna sehemu maalumu ya kutupa.
Mnazitupa huko na hazina matumizi mengine yote.
Hazina matumizi mengine yoyote.
Uliniambia na hii nayo ni sarafu, sijui ni nzito sana hiyo.
Hii ni nzito, na hizi ni sarafu zile ambazo pia muda wake wa matumizi umeisha. Kwa hiyo zinarudi tena Benki Kuu, zinaenda kwenye mchakato ule kama wa noti. Hizi zinapelekwa sehemu maalumu ambako kuna kinu, tanuru la moto, basi zinaingizwa kule, zinayeyushwa na kuwa chuma kama hichi hapa.
Na hiki chuma sasa kina kazi gani?
Hiki chuma mpaka sasa hivi wanaoharibu hizi hawajasema kama kina matumizi mengine.
Bana, haya ni maajabu hapa BOT. Hii ngoma ina kilo kama 10 hivi bila shaka. Sarafu ambayo nayo imekuwa mbovu hivi. Na wametoa elimu, fedha yako ikichanika, ikiwa upande umebaki 75%, unaenda benki unapewa fedha mpya. Na haijalishi kama kuna namba au hakuna namba.
Benki ya biashara.
Benki ya biashara.
Sio benki, benki ya biashara yoyote unaenda na hiyo noti, wana utaalamu wa kukuelimisha wewe hii unapewa au hii haupewi kwa kutumia kile kigezo cha 75%. Lakini kama noti imeungua na yenyewe ina vigezo vyake pamoja na hiyo 75%, ni lazima pia uwe na barua kutoka polisi kuhakikisha kwamba kweli hili tukio lilikuwepo, ili usije ukaunguza noti feki ukaleta kutaka kuja kubadilishiwa na noti ambayo ni halali.
Umetuchanganya kwenye benki ya biashara. Kuna benki ambazo si za biashara.
Kama benki kuu sio benki ya biashara.
Na huruhusiwi kuharibu fedha wewe mwenyewe.
Mimi binafsi si ndo maanake nimekukatalia kukunja ile noti, maanake huo ni uharibifu. Yeah.
Ila nyinyi mnaruhusiwa wenyewe ambazo ni mbovu.
Zile ambazo nimekuambia pamoja majukumu makubwa ya Benki Kuu ni pamoja na jukumu la kuharibu zile noti ambazo kwenye mzunguko zinaonekana hazifai tena. Ni Benki Kuu peke yake ndio yenye jukumu hilo.
Sawa mama, shukrani sana.
Asante sana.
Uje BOT upate elimu ya kifedha hapa ya kibenki na uone noti ambazo ni chakavu ambazo hazifai, mashine imekataa, ipo mithili ya pumba hivi, utashangaa kweli kweli. Humu naona kuna ile kule ndio ilikuwa na 5,000 2,000, lakini huu ni mwekundu tu. Shukrani sana.
Asante sana.
Gangana's Info Channel. Subscribe now.